Closed doors, I'm a fool for your love.
Furaha ni kitu kizuri sana katika maisha ya binadamu. Hakuna binadamu ambaye hapendi kuwa na furaha. Watu wengi wanapenda wawe na furaha, wafurahie maisha. Lakini watu wengi wamekuwa hawana furaha, hawana amani katika maisha yao, wanashindwa kufurahia maisha. Si kwa sababu wamependa kuwa hivyo au wamechagua kuwa hivyo. Hapana. Bali ni kwa sababu kuna vitu fulani fulani ambavyo wamekuwa wakivifanya, pengine kwa kujua au kwa kutokujua, ambavyo vitu hivyo vimepelekea kupoteza furaha yao. Hivyo leo nataka nikuoneshe vitu 7 ambavyo vinaongoza katika kupoteza furaha yako. Naomba unisikilize kwa makini, kaa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Utajifunza vitu vizuri sana leo. Karibu. Jambo la kwanza ni kutokusamehe. Watu wengi wamebeba machungu, vinyongo na visasi mioyoni mwao kwa kushindwa kuachilia. Wanashindwa kusamehe na matokeo yake wanajikuta wamebeba mizigo mikubwa sana katika mioyo yao. Hivyo huwezi kuwa na furaha kama unashindwa kusamehe. Kama unakumbuka kosa ambalo ulilitendewa miaka mingi iliyopita, basi hiyo ni sababu tosha ambayo itakufanya upoteze furaha yako. Ninachokwambia leo, anza sasa kujifunza kusamehe na kuachilia mizigo uliyoibeba mioyoni mwako na furaha yako itarejea kama awali. Jambo lingine ni kushindwa kujisamehe. Kwa kawaida ya binadamu huwa tunakosea. Tena huenda yakawa ni makosa makubwa sana ambayo baadaye ukikaa ukajitafakari unajiona kabisa ni mkosaji sana na hustahili tena kuishi. Yaani unaweza ukajiona kwamba hakuna mtu mwingine duniani ambaye amekosea kama wewe. Unaweza ukajiona kwamba hustahili tena kupewa thamani kama ilivyokuwa awali kwa sababu ya kosa ulilolifanya zamani. Inawezekana ni kuiba, umeua, inawezekana umemuumiza mtu wako wa karibu, inawezekana umefanya mambo ambayo ni mabaya sana kiukweli. Ukikaa chini ukatafakari, unaona kabisa hili kosa, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kufanya kosa kama hili. Tunapaswa tuanze kujisamehe kwanza sisi wenyewe. Hii itakuweka huru na kuendelea kujiona kuwa wewe ni wa thamani sana katika jamii. Inawezekana ulifanya kosa kubwa sana, lakini haijalishi ulifanya kosa gani. Anza leo kujiambia kwamba yalishatokea na yamepita, lazima maisha yaendelee. Makosa yapo na kila mtu anakosea, hakuna binadamu ambaye hakosei. Wewe si wa kwanza kufanya kosa hilo. Jisamehe hata kama uliyemkosea hajakusamehe. Kujisamehe kutakuweka huru na kutarejesha upya furaha yako. Anza leo. Jambo la tatu ni kutokuelewana na watu wako wa karibu. Watu wengi wamejikuta wakipoteza furaha yao kwa kuwa na mahusiano mabaya na ndugu zao au watu wao wa karibu. Watu wako wa karibu ni kama vile bosi wako, wafanyakazi wenzio, majirani wenzio, rafiki yako kipenzi, watu wako unaosoma nao aidha darasa moja, chuo kimoja na kadhalika. Utafiti umegundua kwamba 75% ya watu wasiokuwa na furaha, chanzo kikuu huwa ni maelewano mabaya na watu wao wa karibu, yani zile bifubifu za hapa na pale. Najua unaweza kusema kuwa mimi sijali wala siangalii mtu ananichukuliaje, lakini ukweli ni kwamba kuwa na amani na watu wako wa karibu huchangia sana furaha yako. Sasa ukiwauliza watu wenye mahusiano mabaya na ndugu zao, wanaweza wakakwambia mimi sijali, mimi simuogopi, mimi nini. Lakini ukweli ni kwamba ile hali ya wao kutokuelewana Inapelekea wao kukosa furaha na kutokuwa huru, huku wenyewe wakiwa hawajijui. Hata kama akijifanya hajali, anaendelea na maisha yake. Lakini ukweli ni kwamba unakosa furaha kwa sababu ya ile hali. Pindi wakija kusuluhishwa, utashangaa jinsi ambavyo wanakuwa na furaha. Hivyo fanya juu chini, kajenge mahusiano mazuri na ndugu zako na watu wako wa karibu. Jambo la nne, kutegemea wengine wakupe furaha. Asilimia kubwa ya watu wanaotegemea kupata furaha kutoka kwa wengine wanajikuta hawana furaha. Naomba nikwambie, kamwe huwezi kuwa na furaha ya kudumu kama unategemea furaha itoke kwa mtu mwingine. Wote tunajua kuwa binadamu hatuko perfect. Yule ambaye unamtegemea akufurahishe, ipo siku na yeye atajali mambo yake zaidi au akachoka kukupa furaha. Anaweza kukuudhi kwa makusudi au kwa kutokukusudia, hivyo ukajikuta unapoteza furaha yako. Jifunze kujitengenezea furaha yako wewe mwenyewe. Usitegemee mtu akupe furaha. Jambo la tano ni mahusiano mabaya na Mungu. Wengi hawalifahamu hili. Uhusiano mbaya na Mungu hupelekea nafsi yako kukosa furaha na amani, hasa katika nyakati za shida. Binadamu tuna mwili na roho. Mwili pamoja na roho vyote vina mahitaji yake. Hivyo, usipotekeleza majukumu ya roho ipasavyo, utajikuta unakosa furaha na muda wote unajiona kuwa mwenye hatia. Haijalishi wewe ni wa imani gani, kwa imani yako hiyo hiyo, boresha uhusiano wako na Mungu ili uwe mtu mwenye furaha wakati wote. Jambo la sita ni kukosa uhakika wa kesho. Kuwa na hofu na wasiwasi kuwa kesho yako itakuwa vipi huchangia sana kupoteza furaha ya wengi, hasa vijana. Hii huwapata vijana wenye miaka kuanzia 20 mpaka 30, ambapo wengi wanakuwa na wasiwasi kuwa maisha yao ya baadaye yatakuwaje. Pengine unakuta kijana bado hajapata kazi, anasoma au alisoma na akafeli, hivyo anakosa amani juu ya furaha yake. Jambo la mwisho ni kushindwa kudhibiti hasira zako. Kuwa na hasira kupita kiasi hupelekea mtu kukosa furaha ya kudumu. Takwimu zinaonyesha kuwa watu wasioweza kudhibiti hasira zao wanakumbwa na tatizo la depression, yaani kushuka moyo, hivyo kuwafanya ni watu wasio na furaha muda mwingi. Matatizo binafsi ya mtu kama vile historia ya maisha yake tangu utoto, kuumizwa sana katika maisha yake au maisha ambayo anayaishi kwa sasa, hupelekea mtu kukasirika mara kwa mara na kushindwa kudhibiti hisia zake. Ili kujua ni kwa namna gani unaweza kuzuia hali hii, endelea kufuatilia channel hii kwa mengi zaidi. Usisahau kuSUBSCRIBE, kulike, kucomment na kushare video zetu. Asante kwa kunifuatilia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Endelea kuwa nasi.